Hii ni AyoTV na millardayo.com. Ripoti za leo zinatokea hapa Kigoma na jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ni ripota wa AyoTV kutokea hapa Kigoma. Shabiki wa Yanga Mangsuli Hussein, yule shabiki wa Kigoma mwanariadha, alianza kuingia kwenye headline baada ya siku 22 tu, na hayo yote ilikuwa ni sababu ya kuitazama mechi ya Simba na Yanga, miwa tiketi ya ndege kwa ajili ya kurudi tena Dar kutazama mechi ambayo itachezwa Jumamosi tarehe 3. Sasa mwanariadha huyu Mangsuli ameona kimya mpaka sasa na kuamua kusema kwamba dawa ya kuiua Simba siku ya mechi hiyo, dawa hiyo anayo yeye, na kwamba wasipomtumia tiketi kitachowapata siku ya mechi Yanga shauri zao. Na mengi zaidi ameweza kuzungumza kwenye hii video kutokea hapa Kigoma.
Mimi kama mshabiki wa Yanga, mimi bado niko pale pale kwamba timu yangu ya Young Africa lazima ifanye kweli. Na mimi wakati wa nyuma kidogo nilikimbia kwenda Dar es Salaam kutumia siku 22. Basi nilikuwa na mapenzi makubwa sana timu yangu ishinde bao 2, na mimi niliondoka Tanzania ikinifahamu, Afrika mpaka dunia, lakini kutokana na mbio zangu zile zitikisa Tanzania, Afrika mpaka dunia, basi kujikuta kwamba hata wale watani zangu wa jadi wakaamua kuikimbia mechi ile, lakini mimi bado niko pale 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 pale, na nawaambia wana Yanga, vyombo vya habari, afisa habari wa Yanga alitangazia Tanzania mpaka dunia ikajua kwamba kuna tiketi ya ndege inatakiwa inifuate mimi Kigoma ili nirudi kwa ajili ya kucheki dabi ya mechi ya Simba na Yanga ilichezwa tarehe 3, na mimi ndio na dawa ya kuiua Simba. Kwa hiyo wana Yanga wakiniacha mimi kitakachowapata kwa shauri zao, lakini takiwa dabi ya Yanga ya Simba na Yanga niwe uwanja wa Mkapa, mimi ndio kila kitu, mimi ndio Yanga namba 1. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi, mimi nimejiandaa kwa ajili ya kuiua Simba. Sitaki mdomo, sitaki sio kimataifa. Kwanza washapigwa na timu ya nimeongea na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, ameniambia kwamba leo ataongea na uongozi na jioni atanipa jibu kwa ajili ya maandalizi ya kurudisha tiketi ya ndege na kurudi Dar es Salaam kuicheki dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Mashabiki wa Simba ndio nawaambia kwamba mimi mshabiki wa Yanga, mimi niko pale pale. Walinikimbia 5 tarehe 8, lakini wameweka tarehe 3 mwezi wa 7, lakini mimi niko pale pale. Mimi ni mwahidi wana Yanga goli 2, wale watani zangu nisiweze kuwapiga bao nyingi sana, wanaweza wakarudi wakavuja tena mabenchi. Sasa sitaki mimi niwapige goli nyingi sana, kama watani zangu nataka nipige bao 2 za kuwashikisha adabu. La kuongeza nilikuwa naomba tu wa uongozi wa Yanga kama ulivyosema kwenye vyombo vya habari kwamba atanitumia tiketi, basi wao wa kweli wanitumie tiketi, isionekane kwamba Yanga tunaonekana tunasema hatutekelezi. Yanga ni timu kubwa sana, Yanga ni timu ya Tanzania mpaka Afrika. Walichokisema Watanzania aidha hata nchi za Afrika duniani walisikia walichokisema juu yangu mimi, basi nawaomba wafanyie kweli kile walichokisema, watu wakawasikia kwenye vyombo vya habari, basi watekelezee, waniletee tiketi yangu ya ndege ya kurudi Dar es Salaam. Mimi ndio na dawa ya kuiua Simba, wakiniacha mimi shauri zao.